Na nikiwa nimekuwepo kwenye nafasi hii kwa mwaka mmoja sasa, Mheshimiwa Mwenyekiti, nitumie nafasi hii kukushukuru tena mbele ya wajumbe wa mkutano mkuu wa CCM wa Taifa kwa imani kubwa uliyoionyesha kwangu na kupendekeza jina langu kwa Halmashauri Kuu ya Taifa ya CCM, na Halmashauri Kuu ya Taifa ya CCM ikanichagua kwa kauli moja kuwa katibu mkuu wa Chama cha Mapinduzi. Nikuhakikishie mwenyekiti na wajumbe wa mkutano mkuu, mimi na wenzangu wa Secretariat tutafanya kazi kwa juhudi, tusiangushe imani kubwa ambayo mwenyekiti na chama chetu mmetupa. Mheshimiwa Mwenyekiti, mkutano mkuu huu maalum umeuitisha wewe kwa kuzingatia ibara ya 100 kifungu kidogo cha 3 na cha 4 ambacho kinakupa mamlaka ya kuitisha mkutano mkuu maalum wakati wowote. Na kwa kuzingatia kikao hicho umekiita kikao hiki ili kizingatie ajenda kuu nne. Ajenda ya kwanza ni uchaguzi wa makamu wa mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi. Ajenda ya pili ni taarifa ya NEC ya utekelezaji wa kazi za chama. Ajenda ya tatu ni taarifa ya utekelezaji wa ilani kwa serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar ambazo zote ni serikali za CCM. Na ajenda ya nne ni marekebisho ya katiba ya chama chetu. Mheshimiwa Mwenyekiti, maandalizi ya kikao hiki yalisimamiwa na Secretariat, lakini katika eneo la operation kulikuwa na kamati tendaji ambazo ziliongozwa na naibu katibu mkuu bara ndugu John Mongella na naibu katibu mkuu Zanzibar ndugu Mohamed Dimwa, na kamati zao 7 ambazo Mheshimiwa Mwenyekiti niseme mbele yako kwamba wamefanya kazi kubwa, tunawashukuru sana. Lakini pia kipekee mwenyekiti, nikushukuru kwa usimamizi wako wa karibu, ambapo wewe mwenyewe binafsi ulikuwa unafuatilia hatua kwa hatua kutoa maelekezo, miongozo na usaidizi katika kila eneo ili kufanikisha mkutano mkuu huu. Mheshimiwa Mwenyekiti wa chama chetu, akidi ya kikao hiki ni 1928. Wajumbe, samahani Mheshimiwa Mwenyekiti, wajumbe wote wa kikao hiki ni 1928. Wajumbe ambao wamekuwa na dharura siku ya leo ni wajumbe 4 tu. Kwa wajumbe 1924 wako ndani ya ukumbi huu. Kwa mujibu wa katiba, ibara ya 127 inatamka kwamba kikao ili kiwe halali kiwe na wajumbe zaidi ya nusu ya wanaotakiwa. Kikao hiki kina wajumbe zaidi ya asilimia 99. Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa mujibu wa katiba kikao hiki ni halali, na sasa kwa heshima kubwa na kukaribisha kufungua mkutano wetu.
Tukae. CCM oye! Mheshimiwa Hussein Ali Mwinyi, Makamu Mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi na Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi, Mheshimiwa Philip Isdor Mpango, Makamu wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Jakaya Mrisho Kikwete, Mwenyekiti mstaafu wa CCM na Rais mstaafu Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, marais wastaafu na makamu wenye viti wa CCM wastaafu Zanzibar, Dr. Amani Abeid Karume na Dr. Ali Mohamed Shein, makamu wa rais wastaafu, waziri wakuu wastaafu, viongozi wetu wote wastaafu wa Chama cha Mapinduzi na serikali, ndugu John Nchimbi, katibu mkuu Chama cha Mapinduzi, makatibu wakuu wastaafu wa Chama cha Mapinduzi mliopo nasi hapa, Wenza wa viongozi, waheshimiwa wajumbe wa mkutano mkuu wa taifa wa CCM, waheshimiwa mabalozi na wakuu wa taasisi za kimataifa, wawakilishi wa vyama rafiki vya ndani na nje ya nchi, viongozi wetu wa dini, ndugu wanahabari, vikundi vya burudani, vikundi vya michezo na makundi mbalimbali mliopo hapa, wageni waalikwa wote, mabibi na mabwana, CCM oyee! Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Ndugu wajumbe wa mkutano mkuu, nianze kwa kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutukutanisha tena kwenye mkutano huu maalum tukiwa na afya njema. Mtakumbuka mara ya mwisho tulipokutana miaka miwili iliyopita, dunia ilikuwa bado kwenye mapambano dhidi ya Uviko. Wakati huo wengi wetu hapa au sote tulikuwa tumevaa barakoa ambazo pamoja na kutukinga na maambukizi, lakini zilituzuia kuonana vizuri. Leo hii hali ni tofauti, tunaonana vizuri, hivyo tunazo sababu nyingi za kurejesha shukrani zetu kwa Mola wetu. Mwisho wa mwaka jana nilitoa salamu za mwaka mpya kwa wananchi wote, lakini pia nilituma kwa wana CCM wote ujumbe mfupi wa maandishi kuwatakia heri ya mwaka mpya. Hata hivyo, kwa kuwa leo tumekutana ana kwa ana, niruhusuni nitumie fursa hii baada ya kuwakaribisha Dodoma, niwatakie tena heri ya mwaka mpya 2025. Mwaka ambao ni wetu, kwani mwaka huu tuna jambo letu. Kama wanavyosema vijana wetu wa CCM, ni mwaka wa kuzima zote na kuwasha. CCM oye! Ndugu zangu, nitumie fursa hii pia kuwapa pole kwa safari ndefu wote mliotoka nje ya Dodoma. Japo natambua kuwa mkisha kufika Dodoma, makao makuu ya chama chenu, uchovu huwa unakaa upande. Kwa hiyo karibuni sana Dodoma. Niwape pole pia wageni wetu kutoka mataifa mbalimbali na niwashukuru sana kwa kuitikia mwaliko wetu. Kwa niaba ya wana CCM wote na Watanzania kwa ujumla, tunashukuru sana kwa kuja na tunawaahidi kudumisha na kuendeleza uhusiano na udugu wetu, urafiki na umoja wetu wa asili kwa faida na maslahi ya nchi zetu, bara letu na dunia kwa ujumla. Ndugu zangu, nimekuwa nikifuatilia kila hatua na kujua kama wajumbe na wageni wetu mmekutana na changamoto zozote. Nafurahi kwamba kwa taarifa ya Katibu Mkuu, hadi sasa taarifa nilizonazo mambo ni mazuri na inshallah Mwenyezi Mungu atatuwezesha. CCM oye! CCM oye! Haya ndugu zangu, wakati nakuja nimepewa notice nikaambiwa leo kuna mpira tumalize mapema. Kwa hiyo tuendelee. Ndugu zangu, kuandaa mkutano huu ni jambo zito kidogo. Niruhusuni nitumie fursa hii kuwashukuru na kuwapongeza wenyeji wetu wa mkoa wa Dodoma chini ya mkuu wa mkoa wa Dodoma ndugu yetu Rosemary Senyamule. Lakini nipongeze pia Secretariat ya Halmashauri Kuu ya CCM ya Taifa na kamati zao zote kwa utendaji mzuri na maandalizi mazuri ya mkutano huu. Nipongeze watendaji wote wa CCM pamoja na wote waliosaidia pilika hizi kwa maandalizi mazuri ya mkutano huu. Ndugu wajumbe wa mkutano mkuu, kati ya mwaka 2022 hadi sasa yametokea mambo mengi Baadhi ya wanachama, wapenzi na viongozi wa Chama cha Mapinduzi katika ngazi mbalimbali wamepatwa na changamoto mbalimbali za kiafya na wengine wametangulia mbele ya haki, akiwemo mwenyekiti wetu mstaafu na rais wa awamu ya pili wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mzee wetu hayati Ali Hassan Mwinyi. Kwa heshima ya wanachama na viongozi wetu hao, naomba tusimame dakika moja tuwaombee Mwenyezi Mungu alaze roho zao pahali pema peponi. Mwenyezi Mungu awapumzishe kwa amani. Amina. Na kwa wale wenye changamoto za kiafya, tunamwomba Mola wetu Muumba awape uponyaji wa haraka. Ndugu wajumbe wa mkutano mkuu, mtakumbuka tulipokutana mara ya mwisho tarehe 7 na 8 Disemba mwaka 2022, pamoja na kufanya uchaguzi wa viongozi wakuu wa chama chetu kwa kipindi cha miaka mitano 2022-2027. Mkutano huo pia ulipokea na kujadili taarifa ya Halmashauri Kuu ya CCM ya Taifa ya utekelezaji kazi za chama na jumuiya zake kwa kipindi cha miaka mitano 2017 mpaka 2022. Vile vile tulipokea taarifa ya serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar juu ya utekelezaji wa ilani ya CCM ya uchaguzi mkuu ya mwaka 2020 na 2025, na pia tulipitisha marekebisho ya katiba ya CCM ya mwaka 1977 toleo la Aprili 2022. Baada ya kukamilisha ajenda hizo muhimu kwa mustakabali wa chama chetu na taifa letu, mkutano huo wa kumi ulitoka na maazimio mbalimbali kama yanavyoonekana kwenye taarifa zilizogawiwa. Nadhani wajumbe ziko kwenye mikoba yenu kwa urahisi wa rejea na ufuatiliaji. Katika mkutano huu unaoanza leo, tutafanya kazi zile zile na kupokea taarifa ya utekelezaji wa Chama cha Mapinduzi kwa mwaka 2022 hadi 2024, kupokea utekelezaji wa ilani ya uchaguzi ya Chama cha Mapinduzi, na vile vile tutakuwa na uchaguzi wa makamu mwenyekiti wa chama kwa upande wa Tanzania Bara. Ndugu wajumbe wa mkutano mkuu, kama mnavyofahamu, Kamati Kuu ya Halmashauri Kuu ya CCM ya Taifa kikao chake kilichoketi tarehe 1 Septemba 24 na Halmashauri Kuu ya CCM ya Taifa katika kikao chake cha tarehe 16 mwezi wa kwanza 25, vikao hivyo viliridhia ombi la ndugu Comrade Abdulrahman Kinana kupumzika katika utendaji wa nafasi ya makamu mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi Bara. Kwa muktadha huo na kwa kuzingatia ibara 13 ibara ndogo ya kwanza B na ibara 130 ibara ndogo ya pili za katiba ya CCM ya mwaka 1977 toleo la Disemba 22, nafasi ya makamu mwenyekiti wa CCM Bara ipo wazi. Mheshimiwa Kinana anapumzika baada ya kukitumikia chama chetu kwa muda mrefu katika nafasi mbalimbali za uongozi tangu wakati wa tano hadi CCM, kabla ya mfumo wa vyama vingi na hata baada ya mfumo huo kurejeshwa tena nchini. Kipindi chote hicho hadi leo, ndugu Kinana amekuwa mmoja wa makada watiifu wa Chama cha Mapinduzi na wenye uzalendo usiotiliwa shaka kwa nchi yake. Amekuwa mjumbe wa Halmashauri Kuu ya CCM Taifa, mjumbe wa Kamati Kuu, katibu mkuu wa Chama cha Mapinduzi na makamu mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi kwa upande wa bara. Mbali na utumishi wake ndani ya CCM, ndugu Kinana pia alikuwa ni mmoja wa maaskari hodari aliyetumikia nchi yake katika Jeshi la Wananchi wa Tanzania hadi kufikia cheo cha kanali, na ndio maana mara nyingi tunamuita Kanali Kinana. Ndugu Kinana pia alitumikia nchi kwa nafasi mbalimbali serikalini ikiwemo waziri wa ulinzi na Jeshi la Kujenga Taifa. Halmashauri Kuu ya CCM ya Taifa inamshukuru sana sana na kumpongeza kwa dhati ndugu Abdulrahman Kinana Kwa uongozi wake thabiti katika utumishi wake ndani ya CCM na serikalini. Tunamtakia mapumziko yenye furaha, afya njema na umri mrefu, pamoja kumhakikishia ushirikiano wetu kwake. Ndugu wajumbe wa mkutano mkuu, kama nilivyoeleza hapo awali, tarehe 7 na 8 Disemba 2022, mkutano mkuu wa 10 wa Chama cha Mapinduzi wa Taifa, pamoja na mambo mengine, ulipokea na kujadili taarifa za Halmashauri Kuu ya CCM ya Taifa, utekelezaji wa kazi za chama na jumuiya zake kwa kipindi cha miaka 5. Baada ya mjadala ule mrefu, mkutano huo ulifikia kutoa maazimio. Vitabu vya maazimio vimegawiwa na viko kwenye mikoba yenu, ambavyo yaliagiza chama na serikali kuchukua hatua zitakazoleta ufanisi zaidi katika kuimarisha chama na utendaji serikalini. Kwa upande wa chama, tuliagizwa kufanya yafuatayo: moja, kutoa mafunzo ya siasa, itikadi na falsafa ya ujamaa na kujitegemea katika mazingira ya sasa kwa watendaji pamoja na viongozi na wanachama. Lakini pili, kuendeleza mageuzi ya kiuchumi kwa kusimamia utekelezaji wa sera ya Chama cha Mapinduzi. Tatu, kuimarisha mfumo wa utoaji haki, demokrasia, uongozi bora ndani ya Chama cha Mapinduzi. Nne ni kuimarisha uwezo wa chama na jumuiya zake kujenga misingi imara ya uchumi na kisiasa. Na tano, kuimarisha matumizi ya TEHAMA katika utendaji wa chama. Nitagusia kwa ufupi baadhi ya mambo yaliyotekelezwa yaliyoweza kukiimarisha chama chetu. Katika kipindi cha mwaka 22-24, chama kiliendesha mafunzo ya kiutendaji katika ngazi za mikoa, wilaya, wadi hadi jimbo. Aidha, tulipata fursa ya mafunzo nje na ndani ya nchi katika ngazi mbalimbali, na nje ya nchi tulikwenda sana nchi ya China na India, na tunawashukuru kwa kushirikiana nasi. Katika hatua nyingine, tumerahisisha shughuli za kiutendaji kwa chama na jumuiya zake kwa kununua vyombo vipya vya usafiri katika ngazi za taifa, mikoa, wilaya, kata, jimbo na hata kwenye mashina. Tayari tumenunua magari 194 yaliyosambazwa kwenye ofisi 149 za wilaya kati ya ofisi 168 sawa na asilimia 88.7. Aidha, tumetoa magari 32 kwa ofisi za CCM katika mikoa yote. Vile vile tumetoa magari 9, yani matatu kwa kila jumuiya za CCM wazazi, UWT na UVCCM. Ni shabaha yetu kuhakikisha wilaya 19 zilizobaki zinapata magari mapya kabla ya uchaguzi mkuu wa 2025. CCM oye! Katika ngazi ya kata, wadi za CCM, kata na wadi za CCM, tumegawa pikipiki 4 kwa kila ofisi nchi nzima. Hadi mwezi Novemba 2024 tulikuwa tumekamilisha zoezi hili kwa 100% nchi nzima. Tumefanya maamuzi haya tukitambua kwamba msingi wa chama chetu ni wanachama wetu, ni watu ambao wako katika ngazi za chini, ambao ni lazima tuwafikie. Sasa kwa hii kazi tuliyoifanya, hakuna sababu kwa nini watendaji katika ngazi za mikoa na wilaya na kata na jimbo wasiwafikie wanachama wetu kule chini. Pamoja na hayo, leo kama mlivyoona, umoja wa vijana nao wamefanya mbwembwe zao kusindikiza msafara wa mwenyekiti kuja kwenye mkutano huu, kusindikiza kwa mapikipiki, na hiyo ni sehemu ya kutoa nguvu kwa umoja wa vijana katika masuala ya usafiri. Chama kinajipanga sasa kutafuta usafiri kwa ajili ya mabalozi wetu. Ninaamini na ni imani yangu au imani yetu kwamba vyombo hivi vitaongeza tija katika utekelezaji wa majukumu ya kuimarisha chama chetu. Hivyo niwaombe viongozi tuvitunze vyombo hivi na vitumike kwa kazi za kukijenga chama chetu. Ndugu zangu, hakuna mashaka kuhusu ukubwa wa Chama cha Mapinduzi. Hiki ndicho chama kikubwa kuliko vyote hapa nchini. Sisi ni chama kikubwa kimuundo, kiorganizesheni, kihistoria na hata kwa idadi ya wanachama. Niliwaahidi kwenye mkutano mkuu uliopita kwamba kwa kushirikiana nanyi ndugu zangu wajumbe wa mkutano mkuu na viongozi wote wa chama chetu, tungeendelea kukiimarisha chama kwa kufanya mageuzi, na kazi hiyo inaendelea. Tumefanya na tutaendelea kufanya mageuzi makubwa ya kimfumo, kiutendaji na kiuendeshaji ambayo yanakifanya chama chetu kiendelee kuimarika siku hadi siku. Ni fahari kuwafahamisha kwamba kupitia zoezi la usajili wa wanachama kidigitali hadi kufikia tarehe 31 Disemba mwaka 2024, Chama cha Mapinduzi kiliweza kusajili jumla ya wanachama 12,104,823 kutoka wanachama 3,690,131 waliokuwa wamesajiliwa hadi kufikia tarehe 16 Mei 2024. Tulifanya operesheni maalum na watu walikuwa wanasubiri kujiandikisha kwenye chama chetu. Nitumie fursa hii kuwapongeza wana CCM wote kwa ushirikiano mkubwa mlioutoa katika kutimiza zoezi hili. Aidha, nazipongeza jumuiya zetu pia kwa kufanya zoezi kama hili kwa ufanisi mkubwa. Sitomalizia mada hii bila kuipongeza Sekretarieti ya Chama cha Mapinduzi chini ya Katibu Mkuu Balozi Dr. Emmanuel Nchimbi kwa kuratibu vizuri utekelezaji wa mageuzi haya ndani ya chama. Ndugu wajumbe wa mkutano mkuu, agizo jingine tulilopewa na mkutano mkuu uliopita ni masuala ya kukifanya chama kikuze matumizi ya TEHAMA katika utendaji wake. Na hapa nina furaha kuwajulisha kwamba chama kilikuwa na mradi maalumu wa kuunganisha mawasiliano kutoka chama makao makuu kuwasiliana moja kwa moja katika ngazi ya mkoa na wilaya kwa kutumia mtandao. Mradi huu tumeukamilisha, uko kwenye majaribio na si muda mrefu tutakuwa tunashusha maagizo moja kwa moja, hasa kipindi hiki cha tunakoelekea kwenye uchaguzi mkuu. Tutakapofikia katika ratiba yetu kujadili taarifa ya kazi za chama kwa mwaka 2024, mtasikia yaliyotekelezwa kwa upana zaidi. Ndugu wajumbe wa mkutano mkuu, ibara ya 100 kifungu kidogo cha 3 ya Katiba ya Chama cha Mapinduzi inaagiza kwamba ndani ya kipindi cha miaka 5 mkutano mkuu wa CCM wa taifa utakutana mara tatu. Mikutano miwili kati ya hiyo itakuwa ni ya uchaguzi na mmoja ni wa kazi. Mkutano wa kwanza wa uchaguzi ni ule wa kumchagua mgombea wa CCM wa kiti cha urais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa ajili ya uchaguzi mkuu wa mwaka 2025, na wa pili ni ule utakaowachagua viongozi wa chama chetu kwa kipindi chengine cha miaka 5, 2027 2032. Kwa kuzingatia hilo, Halmashauri Kuu ya CCM ya Taifa imeona ni busara kwa mkutano mkuu huu maalumu pia kufanya kazi ya kupokea na kujadili taarifa za serikali zetu zote mbili, Serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Serikali ya Mapinduzi Zanzibar, juu ya utekelezaji wa ilani ya uchaguzi kwa kipindi hiki chote hadi tulipofika leo. Taarifa ya maazimio ya mkutano mkuu wa 10 wa CCM Taifa uliofanyika mwezi Disemba 2022 kurasa wa 3 umetoa maazimio kuielekeza serikali kutekeleza mambo kadhaa. Serikali zetu mbili zimefanya kazi kubwa katika kutekeleza maazimio hayo na vile vile kutekeleza ahadi zetu kwa wananchi. Usimamizi thabiti wa CCM katika utekelezaji Umewezesha nchi yetu kupiga hatua kubwa kimaendeleo. Hii ni fursa kwenu wajumbe wa mkutano mkuu kupata taarifa rasmi ya utekelezaji wa ahadi zetu kwa wananchi, mafanikio tuliyopata na changamoto tulizokabiliana nazo. Ni matumaini yetu kwamba baada ya uelewa huo mtaweza sasa kueleza kazi nzuri iliyofanywa na serikali iliyowekwa na chama chenu na kutoa ufafanuzi pale wanapotokea wapotoshaji. Kila mmoja wetu analo jukumu na wajibu mkubwa, sio tu wa kufahamu namna ilani ilivyotekelezwa, bali kufafanua kwa wananchi namna ilivyotekelezwa kwa ufanisi. Pazeni sauti zenu kwenye mitaa, vijiji, vitongoji, wilayani na mikoani. Tusiposema sisi wenyewe wana CCM, nani atatusemea? CCM oyee! Niwaombe wajumbe wote wa mkutano huu kusikiliza kwa makini na kujadili kwa kina na kwa uwazi taarifa hizo za serikali. Mbali na uwasilishaji utakaofanywa na Mheshimiwa Waziri Mkuu pamoja na Makamu wa Pili wa Rais wa Serikali ya Mapinduzi Zanzibar, tumewaleta pia mawaziri wa kisekta ili wawaeleze kinaga ubaga kila hatua tulizochukua katika kutekeleza mkataba wetu na wananchi. Ndugu wajumbe wa mkutano mkuu, mwaka huu wa 2025 ni mwaka wa uchaguzi mkuu katika nchi yetu. Kwa kutambua ukweli huo na kwa kuzingatia umakini wa chama chetu, tayari tumeanza kuchukua hatua madhubuti za kujiandaa kimiundo kwa kuikuza ngazi ya shina, kutanua fursa za wanachama wa CCM kushiriki katika uteuzi wa wabunge, wajumbe wa Baraza la Wawakilishi na madiwani, na kuongeza nafasi za uwakilishi ndani ya kamati kuu ya halmashauri kuu ya CCM. Mabadiliko haya yanatulazimisha kufanya marekebisho ya katiba yetu ya CCM ya mwaka 1977 toleo la Disemba mwaka 2022. Mapendekezo ya vifungu vya katiba vyetu vinavyohitaji kufanyiwa marekebisho vitawasilishwa katika ajenda husika. Ndugu zangu, kama mnavyojua, nguvu ya chama chetu ni watu au wanachama. Moja kati ya tabia njema za CCM ni kusikiliza maoni na mahitaji ya wanachama wake au wananchi kwa ujumla. Kupitia mrejesho kutoka kwa wanachama wake, mara zote CCM imekuwa ikibadilisha na kujihuisha kwa ajili ya kujiimarisha. Hivyo basi, msingi wa marekebisho yanayopendekezwa ni ushauri toka kwa wanachama na viongozi wa chama hiki cha Mapinduzi. Ni matarajio yangu kuwa mkutano mkuu huu wa CCM wa Taifa utayapokea mapendekezo hayo, utayajadili kwa kina na kuzingatia maslahi mapana ya chama chetu. Ndugu wajumbe wa mkutano mkuu, ninapohitimisha hotuba yangu ya ufunguzi, ninawakumbusha dhamana yenu kubwa kwa mustakabali wa chama na taifa au taifa letu kwa ujumla. Timizeni wajibu wenu mliokasimiwa na katiba ya chama chetu kwa uadilifu, uzalendo na kuiwazia kesho ya nchi yetu. Ndugu zangu, mwaka 2024 tufanya uchaguzi wa serikali za mitaa kwa ufanisi mkubwa. Hapa nitumie fursa hii kukushukuruni na kuwapongeza kwa ushindi mkubwa tulioupata. Mwaka huu wa 2025 ni mwaka wa uchaguzi mkuu. Tunawajibika kuondoka hapa tukiwa wamoja zaidi ili tukakamilishe maandalizi ya ushindi wetu wa 2025. Tuna wajibu wa kulinda uhuru wa nchi yetu, hadhi ya utu wetu na heshima ya wananchi wetu. Wajibu huu tutautekeleza kwa kushinda uchaguzi na kuendelea kutoa uongozi bora ndani ya nchi yetu. Sio siri kwamba hatma na maendeleo ya taifa hili na watu wake ipo mikononi mwa chama chetu, Chama cha Mapinduzi. Hivyo tuitekeleze dhima hiyo kwa bidii kubwa na bila kuchoka. Tusiruhusu kunyemelewa na kiburi cha kubeza wapinzani wetu, lakini pia tusiingiwe na pepo la kuwaogopa.
Tupambane nao kulinda heshima tuliyopewa na wananchi. Tupambane nao kulinda heshima tuliyopewa na wananchi katika kuliongoza taifa letu. Baada ya kueleza hayo kwa ujumla, sasa niseme yafuatayo kwa umahususi wake. Kampeni, masuala ya kampeni za mapema, na hapa ni kuwaasa wale wanaojipanga kwenda kugombea. Masuala ya kampeni za mapema tunayakemea. Tayari tumeshapata malalamiko, lakini na ushahidi wa picha za watu wanaofanya misafara kwenda majimboni, watu wanaoitisha mikutano mikuu ya majimbo kwa kisingizio cha ufugaji au mambo mengine, lakini dhamira ni kujitambulisha kwa wanachama. Tuna ushahidi wa picha nyingi sana. Sasa tunaomba tutoe onyo mapema. Lakini nizungumzie pia masuala ya viongozi na watendaji wa chama kuacha kufanya kazi kwa mazoea. Chama hiki tunajitahidi kukibadilisha, kukijenga kama nilivyosema, kimuundo, kiuendeshaji, kwa sababu ni chama chenye historia kubwa na chama kikubwa kinachotegemewa. Viongozi na watendaji tuache kufanya kazi kwa mazoea. Lakini jengine, nichukue fursa hii kuhimiza wananchi kujitokeza kwa wingi kwenye kujiandikisha au kurekebisha taarifa zetu katika daftari la wapiga kura. Na hili niwaombe sana wajumbe wa mkutano mkuu, muende mkalisimamie kwa nguvu kubwa. Kwanza kuwatoa wananchi kujiandikisha, lakini pili wale ambao wanapaswa kwenda kurekebisha taarifa zao. Na kazi ya tatu tutakuja kuhimizana kwenye mkutano mkuu unaokuja wa kuwatoa sasa wanachama wetu wakapige kura. Lakini jengine ninalotaka kulizungumza hapa ni kwa viongozi nyinyi kwenda kusikiliza wananchi na kutatua shida zao. Hii kazi hatujaifanya kwa uadilifu bado. Niombe sana viongozi wa chama chetu kasikilize wananchi na kutatua shida zao. Lakini jengine, tutakaposogea huko, safari itaanza si muda mrefu, kuteua wagombea wanaokubalika na kutounda makundi. Kuteua wagombea wanaokubalika na kutounda makundi. Tunasema makundi ndani ya chama wakati wa kuomba, kwa sababu ni demokrasia, waombaji ni wengi, kutakuwa na makundi mbalimbali. Lakini tunapopata wagombea wa chama chetu, tutakaowasimamisha wagombea wa chama chetu, tunaomba makundi yasiendelee, makundi yasiendelee. Ndugu zangu, mkutano huu una shughuli nyingi za kufanyika. Hivyo basi nifanye lile jambo la kikanuni ambalo nimetakiwa kulifanya hapa, nalo ni kusema kwamba ninayo heshima kubwa kutamka kuwa mkutano mkuu maalumu wa CCM wa taifa sasa umefunguliwa rasmi. CCM oye! Kidumu Chama cha Mapinduzi! Asanteni kwa kunisikiliza, asanteni sana.
CCM oye! Piga makofi ya kishindo kwa mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi.